Juma Ramadhani Mgunda amesaini mkataba wa mwaka mmoja Simba na klabu hiyo iko kwenye mchakato wa kuajiri makocha watatu kwa mpigo. Bana Dream Online TV tumeambiwa makocha hao wa viungo, makipa na bosi wa Mgunda, ambaye taarifa za ndani ya klabu hiyo zinaeleza kwamba majukumu yake yatabadilika mara baada ya ujio wa kocha mkuu. Mbali na Mgunda, pia klabu hiyo imempa Mohamed Muharami Shelton mkataba wa muda mfupi wa kuwa kocha wa makipa wakati mchakato wa kupata kocha wa nafasi hiyo ukiendelea. Ofisa habari wa Simba Ahmed Ally alisema mchakato wa kupata kocha mkuu unakwenda sanjari na wa kupata kocha wa makipa na kocha wa viungo. Bado mchakato ni mbichi kabisa kama nilivyosema, wanaotuma maombi wengi ni wa nchi za Ulaya. Afrika bado hakuna aliyeomba. Klabu hiko kwenye hatua za awali kabisa za kupitia CV za waliokwisha tuma maombi, alisema ofisa habari wa klabu ya Simba Sports. Kuhusu Mgunda na Shelton kupewa mkataba, Ahmed alisema tayari makocha hao wana mikataba, lakini watabaki kuwa makocha wa muda kwenye nafasi zao za sasa hadi pale mchakato wa kupata makocha wapya utakapokamilika. Wote wawili wanakaimu nafasi hizo, ni makocha wa muda wakati mchakato wa kupata makocha ukiendelea. Watakapopatikana basi klabu itajua nini cha kufanya kwao, alisema Ahmed. Ingawa basi tulifahamu kwamba Mgunda amesaini mkataba wa mwaka mmoja mwanzoni mwa wiki hii wenye kipengele cha kuwa kocha msaidizi mara baada ya kocha mkuu kupatikana. Mgunda ambaye ameongoza Simba katika mechi tatu za mashindano na kushinda zote, huku Simba ikicheza bila kuruhusu bao na kufunga matano kwenye mechi hizo, ameonekana kubadilika kwa baadhi ya mashabiki wa timu hiyo ambao baadhi yao wanatamani apewe mkataba jumla. Anaruhusiwa kuomba, ndiyo sababu mchakato unafanyika. Akiomba na viongozi wakaridhia watampitisha, basi atakuwa kocha mkuu, lakini kwa sasa anakaimu nafasi hiyo hadi pale atakapopatikana kocha mkuu, alisema Ahmed. Mgunda, nyota zamani wa timu ya taifa, juzi alienda nyumbani kwake Tanga kwa mapumziko mafupi kabla ya kurejea kuendelea kuinoa timu hiyo kwa ajili ya mechi zijazo. Mgunda ataendelea kuhudumu Simba kama kocha mkuu kwenye mechi mbili zijazo za mtoano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Agosto ya Angola kabla ya klabu hiyo kupata kocha mkuu. Na hizo ndo habari kabisa, lakini ni kwamba tayari amesaini mkataba wa mwaka mmoja ndani ya Simba, lakini huo mkataba una kipengele kwamba endapo Simba Sport Club watapata kocha mwingine mkuu ambao watamridhia wao, basi yeye atabaki kuwa kocha msaidizi. Vipi kuhusiana na Suleiman Matola? Endelea kutufuatilia Dream Online TV, endelea kupata taarifa zaidi za undani wa habari hii. Mimi ni Sports Lady Rehema Hamis na hii hapa ni Dream Online TV.